Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana hapa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mama Dangote. Baada ya shabiki moja ambaye amekuja kuandika makala ndefu kwenye comment hapa, akijaribu kumshauri Mama Dangote amshauri kijana wake aoe na sio kukazana tu na uzinzi, kila siku ni kuzini tu, halafu kukaa na mwanamke mmoja inakuwa ni ngumu. Mama Dangote, umshauri kijana wako sio kumsifia tu na kumuita Hakimi Hakimi Hakimi. Yote hii imekuja ni baada ya ile video au video ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond akitaka kutoa machozi kipindi ambacho alikuwa anaagana na binti yake Latifa. Latifa akirudi South Africa, lakini Diamond pia yeye akiendelea kubaki hapa hapa nyumbani nchini. Latifa akawa analia akimwaga babake kwamba ninaondoka na mwacha babangu. Watu wanasema kwamba Tiffah analia kwa sababu ya makazi ya nyumbani, lakini hapana, ni upendo wa babake. Jinsi alivyompenda babake ndio maana akaanza kulia. Akalia kwa uchungu, analia, maumivu ni mazito sana kumwacha babake, alafu yeye anaenda mbali, maili kadhaa, kilomita nyingi kwelikweli, akienda kusini mwa Afrika, yani chini chini kabisa, ndani ndani kule, karibu na mwisho wa dunia huko. Sasa Mama Dangote bana, bado kuposti hizo video, nitakuwekea uangalie. Kuna shabiki mmoja hapa amekuja kuandika ujumbe mrefu sana, na hii comment yake imeweza kupata replies nyingi kweli kweli, na mimi nitakusogezea. Tuangalie kwanza hizo video ambazo Mama Dangote ameziposti hapo, tuone pia alichokiandika huyu bidada. Ushauri mzuri akimwambia Diamond ashauriwe na mama yake aache uzinzi na sio Mama Dangote kumsifia tu kijana ni Hakimi, anajua si ni nini, wakati anashindwa kukaa na mwanamke mmoja. Kama vipi akusanya watoto wake wote halafu aweze kukaa nao na sio kusifia tu Hakimi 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 kwenye vitu vya ajabu. Sasa ushabiki kama tuangalia hizo video, ushabiki alikuja akasema kwamba Tiffah amenifanya nilie mno. Jamani, anatamani kuendelea kukaa karibu na baba yake, lakini haiwezekani, anatakiwa kurudi kwa mama yake. Diamond ni msanii wangu pendwa mno, pia mimi ni shabiki yake kindakindaki, yani iwe jua iwe mvua, ila alipo nipo pia, ila uzinifu wake tu ndio unanikwaza mno, na pale anakuwa anachezea chezea wanawake kwa kuzaazaa nao ovyo, bila kuwaoa na kuumiza mioyo yao kihisia. Hii tabia ni mbovu mno, inaniumiza sana. Najua Diamond hapo amejikaza kiume, ila ameumia mno. Ataenda kulia akiwa chumbani miguuni kwa Zuchu. Leo Zuchu wa kike, leo Simba wa kike Zuchu ana kazi ya kumfariji Simba wa kiume usiku kucha kwa majonzi ya watoto wake kuondoka. Hata nguvu za mzagamuo leo hatakuwa nayo. Leo Diamond hana majonzi. Watoto ni furaha kubwa. Watoto ni furaha kubwa sana mno katika nyumba. Asikwambie mtu. Hapo ndio Mondi ajue maana ya kuwa na familia ni nini. Aoe, akusanye watoto wake wote sehemu moja, aishi nao ye mwenyewe, sio kuendelea kuzaazaa hovyo kwa uzinzi kila sehemu kama bata. Haipendezi mbele ya Mungu na binadamu pia, inakera mno hiyo tabia, walai, sio nzuri. Kisha mama yake baada ya kumshauri mwanaye aoe, Mama Dangote baada ya kumshauri mwanao aoe, awe na familia, atulie, aache uzinzi. Yeye kazi yake ni kufurahia kumuita mwanaye ni Hakimi. Inaumiza sana, ili hali yeye ni mwanamke, anajua jinsi gani wanawake wanavyoteseka na watoto bila kujali mke wa Hakimi ameteseka vipi kuvumilia maumivu ya kijana kicheche Hakimi kwa ajili ya kulea wanaye. Dunia simama, mimi nishuke, maana maumivu tunayoyapitia ni ya wanawake kwa watoto wa mama mkwe ni mazito mno. Kisha wanawake wote tunafurahia kuwa na watoto kama Hakimi, lakini hatutaki kuwa na mwanaume kama Hakimi. Ama kweli adui wa mwanamke ni mwanamke. Aisee, Mungu wa mbinguni tusaidie sana sisi wanawake, tupe moyo wa huruma na upendo ili tuache kuombeana mabaya, ili tuache kuombeana mabaya. Huyu akaja kumwambia kwamba Mondi haji kuoa mwanamke yeyote, atawachezea tu na hatakuja kukaa na hao watoto, labda hadi wawe wakubwa, shule washamaliza. Labda Tanasha anaweza kumpa mwanaye aishi naye, lakini Zari hawezi, atawalea mwenyewe hadi wawe wakubwa, wawe watu wazima, ndio wataamua wenyewe waende kwa baba yao au wakae.
Diamond yuko busy sana na wanawake, hawezi kufikiria kulea watoto wake vizuri. Kwa hiyo kikawaida tu lazima tu watakuwa na malezi ya mama zao. Huyu akaja sema kwamba sasa nani atavumilia kusoma hayo maneno yote umeandika na hata hawakujui kama ni Mungu umesifu ungekuwa mbali sana. Wanasema kwamba Zari angekuwa anateseka na watoto isingekuwa na amani na Diamond hivyo, ingawa hawako pamoja. Diamond anaitunza familia yake vizuri. Ninachokijua mimi huo mjengo anaoishi South Africa ni wa Diamond kawanunulia, na sio Zari kama watu wanavyofikiria kwamba alinunua nyumba yake mwenyewe. Wasema wewe ni mpuzi, kwa nini nimekupigia simu na nimekutumia meseji uje kusoma comment? Okay, wanaanza kutukanana. Wasema shida sio kulea, kuwatunza na kuwahudumia watoto, huwa wanafurahia uwepo wa baba na mama ndani ya nyumba zaidi kuliko chochote. Hata kama wakishinda njaa bado watakuwa na amani kuona babao yupo, lakini pia mamao yupo. Diamond hata kama anatuma milioni kwa siku haitoshi watoto kuwa na furaha. Furaha yao watoto ni kuona wakiwa pamoja. Mama Dangote angefanya juu chini wakarudiana watu, asingeshindwa. Angemwita Zari akamuomba warudiane na mtoto wake, angewezekana kabisa na wakaweza kuishi. Wasa kwamba endeleeni kumpongeza, maana kila mtu ana mtazamo wake, sio mbaya. Ameshazaa na wanawake watatu ambao wanajulikana, Hamisa, Zari na Tanasha, na wengine ambao hatuwajui pia wapo. Piga hesabu wanawake wote ambao amefanya nao uzinzi, kila mwanamke angebahatika kupata mtoto naye angekuwa na watoto wangapi? Shida sio tu kuzaa na wanawake tofauti tofauti, pia hata uzinzi wa kubadilisha wanawake tofauti tofauti nayo ni tabia chafu kwa Mungu, hata kwa binadamu sio nzuri. Na aache hiyo tabia. Mungu hapendi, kila binadamu ana mawazo yake na utashi wake. Mimi binafsi mtazamo wangu ndio huo sasa. Siwezi kukulazimisha na wewe uwe na mtazamo kama wa kwangu. Diamond anakosea sana. Aishi na watoto wake vizuri na atafute mwanamke mmoja tu aoe aweze kukaa naye. Sasa kwamba acha ushamba wewe, nyumba alionunua Diamond sio hiyo ambayo Zari anaishi. Tatizo lako amfuatilii vitu mnakurupuka tu, hata hamjui mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Unasema lakini kaishafikisha umri wa miaka, akishafikisha umri wa miaka yule mtoto wa kuishi na babake ni bora akarudi tu akakaa na babake mzazi. Mama Dangote pia yupo tu anachekaga tu kumwona Diamond akichezea watoto wa watu wa kike. Yeye anaona kama vile ni fahari. Yeye angechezewa ingekuwaje? Mambo ni moto kweli kweli, watu wana hasira, watu wana hasira, wana jaziba, yani wana jaziba za kuona. Mambo ni hatari. Wasema kwamba Mama Dangote hana hasamini kabisa uchungu wa watoto wa kike wa wanawake wenzie. Yeye anaona tu ni fresh mtoto wake anavyowachezea na kuwaacha, sio vizuri.